Naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania tunavyozidi kuishi katika mshikamano, upendo na amani. Mimi ni kiongozi wa makanisa yetu, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya amani katika mkoa wa Dar es Salaam. Nataka nizungumzie mambo matatu muhimu katika siku hii, sikukuu muhimu ambayo inaelekea siku hizi zinazoelekea sikukuu ya Christmas. Hii haijalishi una masters, una degree, una PhD, ni daktari, profesa na nini. Uchawi wa mifupa upo. Na wiki hii siku ya Alhamisi tunapoanza semina yetu ya Christmas, kuelekea sikukuu ya Christmas, tutakuwa na ukombozi na uimarishaji wa mifupa. Katika Zaburi Daudi anasema Mungu akikudharau anatawanya mifupa yako. Sura 53 mstari wa 5. Mungu akikudharau anatawanya mifupa yako. Yaani watu wanakuona unatembea lakini mifupa imeshapotezwa kwenye ushirikiano. Nyonga zinahama. Unatembea huku na unakuwa kama vile gari ambayo imekata sunbelt. Lakini habari njema katika kitabu cha Mithali 15 mstari wa 30, habari njema hunenepesha mifupa. Katika kipindi hiki cha mwezi wa 12 tunapoelekea sikukuu ya Krismasi, jitahidi kupunguza maadui. Punguza maadui, ongeza marafiki. Habari njema inanenepesha mifupa. Ukiwa na maadui wengi zaidi, unavyozidi kupigwa maneno, wewe mshirikina, wewe mchawi, wewe jambazi, wewe mwizi, usitafute umaarufu kwa kudhihakiwa na kunyanya na kutukanwa na watu. Maneno ya watu sio mazuri. Habari njema inanenepesha mifupa, mifupa yako inakuwa strong. Lakini habari mbaya inazidi kukondesha mifupa. Unaweza ukadondoka barabarani kwa sababu ya maneno kama hayo. Lakini pia mifupa ndiyo jumla ya utu wako. Mifupa yako ikikonda huwezi kufanya lolote. Mungu akisambaratisha mifupa yako huwezi kuhimili mapambano ya maisha. Mifupa inapokea neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo 3:7. Pia ukisoma katika kitabu cha Waebrania, neno la Mungu hupenya hadi kwenye mifupa. Ndugu zangu wapendwa wa Tanzania wenzangu, niwakaribishe siku ya Alhamisi wiki hii tutakuwa na ibada ya ukombozi wa mifupa. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kimenifanya nizungumze na Watanzania wenzangu ni pongezi kubwa kwa rais wetu, mama yetu kipenzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuzindua kinu cha umeme kitakachoanza kusambaza umeme 80%. Yaani umeme kwa kweli ulikuwa umeshapungua ukatakatika, lakini sasa uzinduzi wa lile kinu kile cha kule kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere na kuzindua tena na kuzindua tena, Tanzania itakuwa ni nchi ya kuigwa. Mambo haya, mtu akifanya mambo mazuri tumpongeze ndugu zanguni, tumpe hongera zake, tumpe maua yake mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi zake nzuri anazozifanya. Lakini pia nimewapongeza viongozi wenzangu wa dini kwa kazi zao nzuri na jinsi waumini wao wanavyopaswa kuwaamini kwa sababu ya ile mifupa yao. Unamwona kabisa huyu mfumo wa dini ni uimara, upendo dhidi ya dini zingine, kauli ya hekima na busara. Unaona huyu kiongozi dini aliyoianzisha, pamoja na kwamba ni dini iliyoanzishwa katika Tanzania hii, haikutoka Ulaya. Maana yake unaona kabisa dhehebu hili litabaki likiendeleza kazi zake hata kama kiongozi atakuwa ameondoka. Uimara na connection na watu. Watanzania wenzangu, niwatakie maandalizi mema, lakini pia tuiombee serikali yetu, tuiombee viongozi wetu na kuombea mkuu wetu wa wilaya ya Ubungo, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa wilaya wote wa wilaya zetu zote na viongozi wote wa jeshi la polisi na madaktari wetu wote. Sherehe ya Christmas iwe ni sherehe ya baraka kwa taifa letu, isiwe ni sherehe ya kutuondolea amani. Lakini pia tuombeane sisi viongozi wote kuhakikisha kwamba zile roho za kichawi na roho za ajali katika kipindi hiki cha mwaka mpya na Christmas, watu kufa kabla ya tarehe 25, watu kufa kabla ya tarehe 1. Naomba Mwenyezi Mungu awatunze na awalinde wote mnaotetea taifa letu.
Viongozi wote wa siasa kwa vyama vyao vyote, viongozi wote wa ulinzi na jeshi la ulinzi na usalama, kwa namna yenu yote, kwa mamlaka zenu zote, madaktari wote, kipindi hiki watu wote wasitumike kwa jambo lolote kwa sikukuu hizi kuharibu amani ya taifa letu. Mwenyezi Mungu awalinde, awatunze, awapiganie na watakia amani ya upendo wa Mungu Baba katika sikukuu hizi za Krismasi.